Hivyo akae akijua kwamba Machemba amekwisha kumwandalia dawa ya kumpiga kwenye chemba ili ajue uchungu wa kujikanyaga mbele ya mabondia wa Kitanzania. Hii ni ile hali ya kunogesha knockout ya mama. Hii ni ile hali ya kuzidisha ule utamu wa shughuli hii kubwa. Unaweza kumshuhudia Bob anatoka na tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Unaweza kushuhudia namna ambavyo waandishi wa habari tuko hapa kupata picha, kupata kile kitu ambacho kitakuwa bora na kizuri. Mtazamaji, ni fight ama pambano la tarehe 5 la KO ya mama. Unaweza kushuhudia bango linasomeka vizuri kabisa, knockout ya mama. Hii ni tarehe 5 Oktoba 2024, eneo ni City Center Hall Magomeni Sokoni. Ticket kawaida inasema 10,000, VIP 30,000 na VVIP ni 30,000. Tunakwenda kuzungumza kile ambacho amejiandaa nacho kabla ya shughuli kubwa.
Bwana, tupo na Bob Turyatemba, yeye ni bondia ambaye ametoka nchini Uganda, amekuja Tanzania kwa ajili ya knockout ya mama tarehe 5 Oktoba 2024 pale katika ukumbi wa City Center Hall Magomeni jijini Dar es Salaam. Unaenda kuwaka moto. Mabondia ni wengi ambao wanaendelea kuwasili, lakini yeye amekuwa ni miongoni mwa mabondia wa kwanza. Ana mapambano sita, ameshinda yote, amepiga wawili KO, ana sare hata moja, hajapoteza hata moja. La saba linakuwa dhidi ya Kato Machemba. Atatuambia yeye mwenyewe mtazamo wake, maoni yake, lakini pia vile vile anawaambia nini mashabiki wa ngumi ambao wapo Tanzania, wapo kwa Uganda, Afrika na duniani kwa ujumla. Bro, mambo vipi? You have to say poa.
Oh, I forgot, man.
Hey, speak loud. Mambo vipi?
Poa.
Warmly welcome to Tanzania, my brother.
Thank you.
Tell us your journey from Uganda to Tanzania. How was it?
It was good and exciting. I'm glad to be here.
Yeah. And you have six bouts, two KO, four unanimous decision, no win, no lose, no draw.
No lose, no draw.
The secret behind of your performance in terms of all fights that you did.
It's just hard work, discipline, and staying focused.
And you're going to fight against Kato Machemba for Mafia Boxing Promotion. Your expectation?
This is like other fight. I'm used to boxing. Boxing is life. And I'm pleased to be here. So expect a very good fight from me. B.O.B. must shine. I'm the best, forget the rest.
Yeah.
Inspired Brands, we come. We're coming. Okay.
You don't have any pressure?
This is the usual thing. I'm used, man.
Really?
Yeah.
Are you sure?
Yeah, my face doesn't show, but up here shows.
Yeah. Bwana, nakwambia vitu vya kawaida tu, hakuna pressure, hakuna papara wala nini, na ndio kazi yake anaenda kuonesha, si ndio? Kwa hiyo mashabiki wa ngumi mujitahidi kuchukua tiketi na waongezea kwa sababu tiketi ni ndogo, muda ni mchache na mambo ni mengi. So anyways, to the boxing fans that are waiting for you in this country and from your country around the world.
So my name is Turyatemba Bob Gerald Abdul Shakur, Outer Sparks Boxing Academy, Inspired Brands, we come. So my fans in Uganda expect a very good fight from me as usual. And my fans from Tanzania, I'm glad to be here and I'm going to leave a legacy. Expect it.
Bwana Mwamba anaenda kuacha alama mashabiki zake. Yeye mwenyewe kwanza yuko na furaha kuwepo hapa, lakini vile vile tarajieni mazuri kutoka kwake. Do you know the meaning of this fight? KO, knockout ya mama.
Not really. You told me it was a fight dedicated to the president, Madam President, Samia Suluhu Hassan, the president of Tanzania.
Anything that you know? Madam President Samia Suluhu Hassan. Yeah. Any words to her? Yeah.
Okay.
Any words to her, because we came from East Africa community as well, Uganda, Tanzania.
From Uganda, just see a good love, good vibes. And Uganda is a part of Africa. So expect the best.
Do you know well your opponent? Somebody Kato Machemba, the Rasta man.
I think I don't have, because I think he's a good boxer.
Yeah.
And I'm a better boxer. So expect just good fight.
Do you have any research on him?
Yes, sir?
Any research on him?
Nah.
Oh, you don't know.
So just wait and see. That's that.
Okay, thank you.
No more, just the fight was there. Some.
Kuna swali?
Bwana, nimemaliza na Babe mwenyewe Bob Turyatemba, lakini pia vile vile endelea kutufuatilia kwa sababu mabondia wako wengi, tuko pia na mwalimu na kadri wanavyokuja tutazungumza naye. Mambo vipi?
Iko poa.
Iko poa. Nipe tano. Kiswahili kimo kidogo kidogo.
Kiswahili lugha ya East Africa, lakini naongea kidogo kidogo
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
ya kuomba chakula, kuomba chooni.
Bwana, niambie kwanza safari kutoka pale Uganda kuja Tanzania, kwa sababu unajua mmebeba flag ya Uganda nyie bwana.
Yeah.
Kwa Ugandans wanasubiri vitu vingi hapa. Hapa yupo kuna mtu anaitwa Mukwala, striker refu kuliko goli. Steven Mukwala bwana Mganda. Kuna mtu anaitwa Khalid Aucho Mganda. Kwa hiyo kuna ndugu zenu hapa, mnawaambia nini kuhusiana na safari yenu?
Lakini naenda kuongea Kiingereza.
You can mix, yeah, Kiswahili mix, yeah.
Yeah, I'm gonna mix, yeah.
Okay.
So I'm very happy, nimefurahi kukuwa hapa sahi kwa Dar es Salaam. One thing I'll tell you that my name is Skills Kalungi, of course, from Sparks Boxing Academy, straight from the Inspired Brands to Kapa. We have not come to participate, but kumekuja kucompete na kupiga. Unajua kitu hiyo.
Why are you so confident?
I'm so confident because I'm the coach and I insert all the tactics and techniques in the boy. Yeah, he's very young and very talented.
Do you know well Kato Machemba, the opponent that you are going to fight against him?
Kato is very good. He's very good. So the fight is going to be very good, but the best boxer will take that they will win.
So you are going to fight, you are going to box, or you will take as opponent?
Exactly. For us, we shall follow the opponent's race. When he wants to fight, we know how to fight. He wants to box, we know how to box. So tunaenda kucheza a nice game.
Yeah.
Exactly.
Kocha, six bouts, mmeshinda KO mbili, mmenielewa vizuri, hamjapoteza, hamna draw. Siri ya mafanikio ukiachana in terms of preparation, training, the secret behind of your box.
Oh, the secret. The one thing I will tell you is, number one is God. Number two is hard work. That's all.
Mungu na kazi kwa bidii.
Exactly.
Basi.
Yeah, iko bas.
Do you have any pressure?
Of course, I don't have any pressure because we come from Uganda and we know we are very proud. Uganda is part of Africa. Uganda is leading, leads everything. And you know we own talents in East Africa. Yeah, I know, even you know.
Yeah, I know as well.
Yeah.
Lakini mnakula sana matoke, nguvu hakuna nyenye.
Sisi, first we don't have energy, but we have the technique.
Yeah.
Yeah.
But without energy there's no boxing, bro.
Exactly, but you will see we are going to give you a nice fight.
50-50, energy 50-50.
Yeah. Tunaenda kushowcase. Yeah.
Mbona kama mmekamia sana? You need this fight even today.
Exactly. First, we are ready because we are not here just to waste time.
Or vacation.
We are here, exactly. We are not on vacation. This is our time. This is our job. So we have come to our office.
Yeah.
This is our office.
Na hii pambano mahususi kwa ajili ya Madam President Mama Samia Suluhu Hassan, ndo maana inaitwa Knockout ya Mama. So you guys, we just want to know your views about this.
Ask me in English once again. Sorry.
The meaning of this fight is KO ya Mama, a fight because of our Madam President, kwa sababu yake Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Okay.
So we just need your views about this one because we see government, they are supporting sports.
Exactly.
So now it's a time for the boxing.
First of all, I will thank the president, yeah, Madam President of this nation, because it's not easy. Number one, is impacting money through sports, and this thing is going to create idle. Is going to wash away idleness from the youth. This thing is going to wash away. Youth are going to go off drugs. Right now, everyone on the camera here, if it was not Mama, you would have been like in your games, you would have been doing drugs, but you're here because you're focused here because of Mama. So thank you so much, Mama. Thank you so much, Mama.
Bwana amemaliza kila kitu.
Yeah, thank you so much for empowering the youth.
Mimi naitwa Somba. Yeah.
Yeah, My name is Skills Kalungi.
Majina ya kocha? Shukrani.
Skills Kalungi.
Asante.
Unajua Skills?
Sijui.
Skills.
Skills kwa skills.
Skills. Yeah.
Asante.